Kaimu afisa tarafa ya Themi. Ninachokizungumza hapa leo ni masuala mazima ya moto. Kama unavyoona hapa stendi sasa kumekuwa na shughuli, kumekuthiri moto wa wafanyabiashara ambao ni kweli tumewapa uhuru wa kufanya kazi mahali popote. Mheshimiwa Rais amewapa nafasi ya kufanya kazi na sisi tupo tunawasimamia. Lakini changamoto unaona moto umejaa kwenye maeneo ya stendi. Haya maeneo lolote inaweza kujitokeza. Kuna magari hapa makubwa, kuna magari yanayotumia mafuta petroli, lakini moto umekithiri sasa. Wafanyabiashara wanaopika kila mahali kumekuwa ni moto, kila mahali ni moto ambao sasa unahatarisha usalama wetu. Wako watu huku ambao mpaka wana mitungi ya gesi. Wako watu wana mitungi hapa ya gesi wanapikia. Wako watu wana moto wa kawaida kama unavyoona hali ilivyo, na mkusanyiko hapo ulioko ni mkubwa. Mbaya zaidi hali iliyoko hapa ni pamoja na kama unavyoona, ikifika usiku huu moto wanaupeleka wapi? Haya ni maswali ambayo tunajiuliza sana. Moto huu wanaupeleka wapi usiku? Ni moto ambao wanauweka kwenye mapipa au kwenye sehemu za kusanyia taka. Matokeo yake ule moto usiku unawaka. Hakuna mtu anaweza kucontrol kitu chochote kwa wakati huo. Na ndio maana tumekuja hapa, tumetoa wito kwamba hatuhitaji sasa kuona watu wanaingia hapa na moto. Waandae vyakula vyao, waje wahudumie watu wao hapa, lakini sio kwa mazingira haya kama unavyoona hali ilivyo. Kwa sababu mazingira haya sasa hali ni mbaya sana. Kwa hiyo tumewapa nafasi waanze kujiandaa, waanze kujipanga, watafanya namna gani wafanye biashara zao huru, lakini kuingia hapa na moto sasa si salama kwa hali ilivyo, mkusanyiko wa magari na watu, na hasa ukiangalia ni kituo cha usafiri. Unajua kama unavyoona hali ilivyo, kama ninavyosema hali ilivyo sasa, unaona mkusanyiko umekuwa ni mkubwa sana. Kwa lazima tuangalie kwamba tunakwenda na mazingira, tunakwenda na wakati pia. Kwa sasa huu hatutaki kuwa na hili kulingana na hali ilivyo, watu wamejaa, mazingira ya vyombo vya usafiri hapa vinavyotumia mafuta ni hatari sasa. Huu moto kama nilivyokuambia, unaona hata utunzaji wao wanapoacha kufanya kazi zao usiku wanauacha tu, unasambaa moto, unakwenda mahali popote, sehemu za kusanyia taka ndiko unakuta moto. Kwa hali kama hiyo hatuwezi kuivumilia. Ndio maana tumekutana nao, tumesema kwa pamoja namna gani tunaweza kuanza kuona tunadhibiti moto huu. Tunawapa, na ndio maana tuna kiongozi wao hapa wa machinga, lakini tunakaa nao pamoja na sisi kama serikali tunazungumza nao, tumewaita. Yako maeneo ambayo tutawatengea, tutawapa maeneo mengi wanaweza kuandalia chakula chao na wakaweza kuingia hapa stendi. Bado tuna maeneo wanaweza wakapika chakula kwa ile eneo hili. Vitu kama kahawa ni rahisi, unajua kuna thermos, unajua? Ndio maana kuna thermos zipo. Mtu anaweza kuziandaa thermos za kutosha hapa akaendelea kuuza kahawa. Lakini bado tumesema tutawaandalia maeneo ambayo ni nje hapa hapa ndani ya mji, lakini sio ndani ya stendi kwenye mkusanyiko huu. Maeneo ambayo at least yanaweza kutoa nafasi ya kuweza kukabili tukio lolote au janga lolote la moto, na wakafanya shughuli zao hapa. Hawatakwenda mbali na maeneo haya. Kuwapa siku chache, tunatoa fursa sisi tukae pamoja, na ndio maana tumewaita wao pamoja na viongozi wao, tukae pamoja tuone tunafanyaje, na viongozi wao wa machinga ni maeneo gani tunawapa. Ni muda mfupi, lakini tunaweza kufanya kazi. Ndio maana hata leo unaona ni Jumamosi tuko kazini. Ni namna gani tunaweza kufanya nao kazi na tukawapa nafasi ya kufanya kazi. Tuko pamoja. Na Magufuli anawapenda, na ndio maana naamini wengi mna vitambulisho hapa vya wajasiriamali, si ndio? Wote mnavyo. Mmepewa uhuru wa kufanya kazi hii mahali popote. Lakini wakati tunafanya mahali popote, tuzingatie pia usalama wetu. Tumeelewana? Hapa stendi kuna watu mnatumia majiko ya gesi. Uongo kweli? Kuna majiko ya gesi hapa ndani. Yakilipuka hayo ni mabomu. Kuna moto wa mkaa. Yaani mmekwenda mbali mpaka mnamtumia sasa majiko ya gesi. Mnajua jiko la gesi ni bomu? Tukilitumia vibaya. Tuko maeneo ya stendi. Hapa stendi kuna mabasi, kuna magari mengi na mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Ukitokea moto hapa hakuna mtu anayetoka. Niwahakikishieni, ukitokea moto hakuna anayetoka. Mmeambiwa mara nyingi hapa njooni na vyakula, hamna anayekataza, msiingie na moto. Lakini tumewaacha sasa, mmeanza kuleta mitungi ya gesi. Watu wamekaa kimya, kuna mitungi ya gesi kwa hapa ndani. Tufanyaje? Niwaombe na nirudie tena kusema, kuanzia sasa jipange kuja na chakula, utajua unakipashaje, ufanye biashara yako vizuri, lakini sio kuingia na moto. Tumeelewana? Ukilipuka hapa moto, na yeyote tukayemkuta na moto, tutayemkuta na moto yeyote. Nimesema ndio maana nimesema wengine mnasema hamji. Wala msiwe na shida. Mtasikia lawama wakati watu tunawachukulia hatua. Hizo lawama tutaki. Ni aibu leo hii tuanze kukamatana tunapakiana kwenye kalandinga, ni sawa? Sio sawa, kwa sababu unatakiwa mtafute riziki kwa ajili ya familia zenu. Tulisema moto moto, kama moto kidogo, moto kidogo, moto kidogo. Sasa hizi watu wana mitungi ya gesi hapa ndani, sio salama. Na hapa niko na kiongozi wenu wa machinga wa jiji la Arusha. Mmenisikia? Ndio maana nimekuja na viongozi wenu.
Huko kiongozi wa machinga wa jiji la Arusha yuko hapa, ninaye mtendaji wa kata hii, ninao maafisa afya wa kata hii, wote nimekuja nao, watu wa mazingira wote niko nao hapa, ili wote tukubaliane jambo hili na viongozi wenu wasikie. Hapa hatuhitaji moto hapa stendi. Naomba mzingatie sana hili tamko, naomba mzingatie sana hili tangazo, naomba mzingatie sana haya maelekezo. Hali imekuwa ni mbaya, kila mahali sasa hivi ni moto. Mbaya zaidi, mbaya zaidi ni huu moto ambao sasa unawekwa kwenye mapipa usiku, asubuhi. Haya mapipa yote yaliyokuwa ya takataka yana moto. Hampo, kuna takataka ziko pale ndani, watu wanakusanya na kuna moto kule ndani. Yaani ingelikuwa mnaweza kudhibiti hata hilo, pengine labda tungeendelea kuwa kimya. Lakini tumeshindwa kukaa kimya kwa sababu tukipita hapa usiku yale mapipa yote ya takataka yana moto. Moto ukiwaka hapa stendi hakuna atakayetoka, niwahakikishieni. Mliona aliyotokea Morogoro? Mliona? Msifikiri ni mchezo. Watu walikufa kuliko kawaida. Sisi hatutaki kufa hivyo. Tuko pamoja. Kwa hiyo ninachowaomba, tangazo hili mlizingatie, na ninarudia. Nimezungumza, nadhani mmenisikiliza vizuri. Kuanzia sasa mkiona operation ya polisi na watu wengine wanapita, halmashauri wanapita kila mahali, msilalamike. Tumetangaza hatuhitaji moto. Waambieni wengine watu wote, hatuhitaji moto stand. Njoo upashie, utajua utakavyokipasha, ingia na chakula. Lakini haiwezekani tena. Tuko pamoja?
Wakubwa, shikamoni. Mimi nafikiri maelekezo mmeyasikia, cha muhimu ni kuzingatia, si ndio jamani? Maana wamama mlikuwa mnalalamika hapa, oh, tukauze tukauze. Mimi sina mengi. Cha muhimu kama alivyosema kaimu afisa tarafa hapa, mmepewa leo na kesho. Kwa hiyo Jumatatu tusilaumiane, sawa?
Naomba jamani, nafasi hii ni nzuri sana kwetu, yaani tusitumie vizuri sana kwa rais wetu, tusimvunje moyo rais wetu baadaye akasema tena machinga ni wakorofi. Sawa, unapewa nafasi ya kuitumia, itumie kisawasawa kwelikweli, kutunza pesa zako, kulea watoto wako vizuri, kuangalia maisha yako mwenyewe, afya yako mwenyewe ikoje. Ukikosa afya tayari umekosa mtaji. Nafasi ya kwanza ni afya. Hata moto mnapokuwa mara kwa mara, jaribuni kutumia sana maziwa jioni, sababu tayari kwenye athari ya vifua wa manyingi inasumbua sana baadaye. Kwa mimi ninachoomba kama mwenyekiti wa machinga, naomba kila mmoja kati yenu ambaye ni mama ntilie hapa ndani aje ofisini kwa Moivo ya mkoa wa machinga, nataka aje na hiki kitambulisho chake ili aingie kwenye kumbukumbu ya chama cha nini cha machinga mkoa wa Arusha. Ili ukipoteza hiki kitambulisho, ukirudi pale kwetu sina kumbukumbu zako ziko pale. Ukipata shida yoyote, ikitokea shida yoyote, tunaingia kwa ajili ya kufanya kuja kwa huyu nani ni machinga mwenzetu. Kwa hiyo naombeni kwa Jumatatu, ndio maana nimechukua kitambulisho hivi. Kwa sababu hivyo iko tu jirani hapo. Utatu dakika 2 asubuhi ukiingia hapo saa 4 unaandika jina lako kwenye daftari lako, kumbukumbu yako tayari kwa uko na usalama zaidi. Endapo mnakosa maeneo ya kufanyia kazi, nafasi yenu ya uongozi wa kimachinga upo kwa ajili yenu. Njooni tuzungumze. Mwenyekiti hapa tumesema mnataka mioto, tufanyeje? Kama kajigawa makundi manne matano, sehemu fulani mnapasha sehemu fulani. Sehemu fulani mweke kibanda, sehemu fulani mpige ambapo kuna ustaarabu, pana ukweli, hapana bubuza tena kufanya nini? Kusumbuliwa. Naombeni langu ni hilo.
Kwa majina naitwa Saidi Sahango, ni mwenyekiti wa Machinga Stendi, lakini vile vile pia ni mjasiriamali mdogo mdogo ndani ya hii stendi. Swala la moto sote tunakubaliana kwa stendi ni hatarishi, lakini changamoto kubwa ni kwamba miundombinu ya biashara hizi ndogo ndogo hapo awali halmashauri zetu wakati wa ujenzi hazikuwa makini kutenga maeneo ambayo yanaweza kuzalisha bidhaa hizi katika stendi zetu na maeneo ya mjumuiko kwa ujumla. Kama ikumbukwe wazi, Mheshimiwa Rais wakati akizindua stendi ya Msamvu pale Morogoro alizungumzia mapungufu haya ya halmashauri zetu wakati wanajenga kutokuwa na maeneo tengefu kwenye terminal kama hizi. Wito wangu kwa wamachinga kwamba kwa kuwa tayari jambo hili linaonekana ni tatizo na tumepewa nafasi ya kufanya biashara, kwa hivyo natoa wito tu tuheshimu kwamba agizo hili la katibu tarafa na viongozi wetu kwa ujumla kwamba kuanzia Jumatatu basi kwa pamoja tuweze kutekeleza ili, kwa kuwa hakuna budi, ili kuepukana na hatari ambayo inaweza ikatokea hapo mbeleni. Ya hilo lipo wazi kwamba inajulikana fika kwamba ni hatari, lakini kwa mazingira ya utafutaji riziki katika mazingira haya ambaye yana mjumuiko wa watu haina budi. Kwa hivyo ni watu wanafanya mambo haya, lakini wakati huo huo ukizingatia ni changamoto ya ajira kwamba mtu anafanya lakini akijua ni hatari.
Kwa hivyo natoa wito ili tuweze kuendelea kupata riziki zetu kama anavyotujali Mheshimiwa Rais, lakini vile vile pia tuheshimu hizi kanuni zinazowekwa likiwemo ili agizo la katibu tarafa ya kwamba tuwe tayari kulitekeleza.